Sababu yeye ni Bwana mwema. Ninataka kuzungumza neno la Mungu, na neno la Mungu ambalo nitazungumza ni kutokana na masomo ambayo tumeyasoma. Na ili tuweze kuomba, ningetaka tu kufanya utangulizi ili tunapoomba na unapojiandaa kumsikia Mungu. Ni kwa sababu nataka kuzungumza juu ya kutoa fungu la kumi na vile vile kutoa sadaka. Kwa sababu tunapofanya hivyo tunaweza kutoa sifa kwake Mungu, naye Mungu pia anatoa sifa juu ya maisha yetu. Na hiyo ndio inayotutambulisha sisi ni nani mbele zake Mungu, na vile vile sisi wenyewe tunajijua katika maisha haya ambayo tunaishi. Kwa hivyo nataka kuzungumzia jinsi ya kumpa Mungu sifa, honoring God in tithe and offering, and that defines who we are and what is our worth. Kwa hivyo hilo ndio nitakalolizungumzia, na kama ambavyo tumesoma, naye Bwana ataweza kutubariki. Tuombe. Mtakatifu na Mungu wetu, tunasema ni asante ni kwa sababu ya neno lako. Asubuhi njema, tunanyenyekea mbele zako na tuomba uzungumze na maisha yetu. Neno lako liwe ni neno la nguvu la kutubadilisha na zaidi tuweze kuelewa mapenzi yako juu yetu. Nitumie kama chombo cha dhamana kwa ajili ya ushirika wa leo, na ni katika jina Yesu Kristo tuomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafurahia Bwana ni kwa sababu ya mada hii. Sio mada ambayo ni kawaida tunaizungumzia, lakini leo nafurahia Bwana ni kwa sababu ametuandaa ili tuweze kulisikia neno lake. Katika msururu wa masomo ambao ninahubiri katika parokia na katika nafasi yangu kama mchungaji, kuna ratiba ambayo nimebuni ili niweze kuhubiri neno la Mungu kama ambavyo limetajwa katika Biblia. Ni kwa sababu Mungu anatutayarisha katika maisha haya ili tumjue zaidi na vile vile maisha yetu yaweze kubadilika. Na hili ni neno la maana sana kwa sababu tukilielewa vizuri maisha yetu yanageuka. Ninataka kuwaletea habari ya Kaini na Habili, wazaliwa wa kwanza dunia hii, na walilelewa vizuri na wazazi wake, lakini pia walifika kiwango cha kutaka kumshukuru Mungu. Naye Habili alikuwa ambaye ni mchungaji, akachukua kondoo zake wawili walionona vizuri, akaenda akatoa sadaka mbele zake Mungu. Jambo hilo lilimfurahisha Mungu, naye Mungu akafurahia. Lakini ndugu yake ambaye alikuwa ni mkubwa kuliko akasema, Mungu yeye si mhusika katika maisha yangu. Akachagua mazao ambayo hayakuwa yanaridhisha, naye akaichukua akapeleka mbele zake Mungu. Mungu hakufurahi, na kwa hivyo sadaka zake hazikukubalika, na jambo hilo limfanya awe na chukizo. Na ukisoma katika Mwanzo utaona kwamba huyu ndugu, kwa sababu sadaka yake ikubalika na ya Habili ilikubalika. Wewe waweza kunijibu, alifanya nini Kaini kwa ndugu yake? Si alimuua? Na maisha yake baada ya kuwa ndugu yake pia yalibadilika, yakawa ni chukizo na ulimwengu hukumfurahisha tena. Na ndiposa wakati Mungu alipowainua wana wa Israeli na akasema kwamba nyinyi ni milki yangu, na akawaongoza na kuelekeza katika nchi ya ahadi, aliwaambia mtakapoingia katika nchi hiyo, haya ni mambo ambayo ningetaka muweze kuyafanya. Na hilo ndilo neno tulisoma katika Kumbukumbu la Torati 17. Kiongozi wa ibada alipotusomea neno hili katika Kumbukumbu la Torati, atuambia Mungu aliwaagiza kwa kinywa chake Musa, mtakapoingia katika nchi ya ahadi na muweze kulima na muweze kufanya mambo mazuri na Mungu aweze kuwabariki, never, never sacrifice a defective ox or a cow or a sheep to the Lord your God, for he detests such gifts. Kwamba msitoe sadaka ambazo kama Kaini alifanya nini? Alizitoa. Msitoe sadaka ambazo hazifurahishi. Lazima mchague sadaka nzuri, na mtakapofanya hivyo basi Mungu atawabariki na mtanenepa na mtaweza kuwa na milki mbele zake na mtaweza kuwa na amani na furaha. Bwana Yesu asifiwe. Unataka furaha? Unataka amani? Basi.
Nataka kulizungumzia na ili uanze kuelewa jinsi ambavyo utaweza kujikomboa. Ndio tumeokoka, ndio tuko katika dunia hii, ndio tunatamani mambo mengi, lakini kuna huduma ambayo nataka kuizungumzia juu asubuhi leo, huduma ya kumpa Mungu heshima katika zaka zetu, katika fungu la kumi, katika matoleo, katika huduma ya kupeana. Amen. Huduma ya kupeana. Kwa sababu hii ni huduma ambayo Mungu mwenyewe yeye ndiye mwanzilishi wa huduma hii. Utakapopata nafasi usome katika Zaburi ya 24, anasema dunia yote na misingi ambayo nimeiweka ni Mungu ameiweka na ametupa kama milki sisi wenyewe tuweze kufurahia. Kwa hivyo hakuna lolote ambalo tunalo letu, lakini Mungu ametupa. Kwa hivyo yeye ndiye mwanzilishi wa kupeana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili yote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Kwa hivyo yeye ndiye alipeana. Kwa hivyo amepeana na anataka sisi pia tumuige. Kama ni baba wetu, basi tumuige katika tabia hii ya kupeana. Kwa hivyo asubuhi hii nashukuru Bwana ni kwa sababu kuna wale wametutangulia na watatufundisha jinsi ya kuishi maisha haya, na ili tuweze kunenepa, tuweze kutawala, tuweze kupata amani na vile vile tufikie maazimio ambayo Bwana ametuwekea hapa duniani. Je, wataka kuishi miaka mingi? Natumai utasema ndio, kama vile pia mimi natumai, natumainia kuishi miaka mingi. Na kweli umbali ambao nimefika hata katika maisha haya, najua kwamba ni jambo nzuri kuishi maisha marefu na kuweza kuona mengi ambayo Mungu atayafanya hapa duniani, na ili uweze kujua yeye ni nani. Ni kwa sababu Mungu anasema yeye ndiye aliyekuwa tangu jadi na yeye ndiye ukamilifu katika uumbaji wake. Kwa hivyo unapoishi unaanza kuelewa mapenzi ya Mungu na unaendelea pia ungetaka kuishi katika furaha na amani. Kwa sababu tunajua ulimwengu tulio ndani yake kuna changamoto, lakini katika zile changamoto utaweza kushinda namna gani? Ndiposa somo ambalo tumesoma Mwanzo 14 linazungumzia juu ya mzee mmoja na ni baba wetu wa imani, naye ni Ibrahimu. Akaletewa habari ambayo haikuwa nzuri, akaambiwa mtoto wa ndugu yako Lot pamoja na familia yake wamepigwa na wametekwa mateka na sasa wamepelekwa katika nchi ya mbali. Akauliza namna gani? Ni kwa sababu alikuwa ameachana na huyu mtoto wa ndugu yake, kwa sababu alimlea na wakafika kiwango akamwambia, kwa sababu umekuwa mtu mzima na umekuwa na watu wako, sasa chagua, ukienda kulia nitaenda kushoto, ukichagua kushoto nitaenda kulia. Basi Lot akachagua na akaingia katika mji wa Sodom na Gomora, kule ndiko alikokuwa akiishi. Na kwa sababu kulikuwa na vita, walipigwa na wakatekwa. Alipoambiwa vile, Ibrahimu akasema, Mungu, kama vile unavyoishi wewe ni Mungu wangu na haujaniacha, haujaniaibisha. Hata sasa nitumie ili niweze kuokoa huyu wa familia yangu, huyu jamaa yangu. Na Ibrahimu akajikasa pamoja na watu waliokuwa pamoja nao, marafiki zake, na kweli wakaingia katika hiyo vita na akaweza kumwokoa mtoto wa ndugu yake na familia yake na vile vile wengine waliokuwa wametekwa pamoja. Kwa hivyo wakati alipofanya vile, basi tumesoma Mwanzo 14 kwamba alipofanya vile, alipokuwa akirudi akajua si nguvu yake na sio uwezo wake, na ndiposa tunamuona kwamba pale akawa na nafasi ya kuweza kumpa sifa na shukrani Mungu, ni kwa sababu ya mambo aliyokuwa amemtendea. Na ndiposa asubuhi hii tunaona kwamba Ibrahimu aliporudi akakutana na kuhani mkuu wa Mungu na akasema kwamba Mungu amenibariki katika kwenda na kurudi kwangu, na sasa nataka kutoa fungu la kumi ili niweze kumshukuru Mungu. Na akasema sitaki chochote ambacho nimeteka, nataka kuwarudisha jamaa zake na watu wake, na mimi nataka Mungu awe Mungu wangu aweze kunibariki. Kwa hivyo unapofanya jambo hili kumuinua Mungu, Mungu naye anakuwa ni mwandani wako na anaweza kukubariki.
Jambo hilo ni jambo ambalo linanifurahisha sana katika Mwanzo 14. Vile vile katika Injili ya Mathayo ambayo tumesoma pia inazungumzia jambo hilo, na ni Yesu Kristo anafundisha, anasema kwamba kulikuwa na watu watatu ambao mkubwa wao ama tajiri wao ama mwajiri wao akamwambia, sasa mimi ninatoka na nataka kwenda ili niweze kupata milki yangu na ninaenda safari, nitarudi. Kwa hivyo alipofanya hivyo akamwambia, basi nyinyi watumishi wangu nataka kuwapa nafasi na ili nitakaporudi tutaonana tena. Basi akasema hivi, kila mmoja akamgawia. Tumesoma katika Mathayo kwamba mmoja akamgawia rasilimali yake kiwango cha mifuko 5 ya dhahabu, mwingine akamgawia kiwango cha mifuko 2 ya dhahabu, na mwingine akamgawia kiwango cha mfuko mmoja. Akafanya, fanyeni biashara, kuweni na uhuru wa kutumia rasilimali hiyo, vile vile akili zenyu zote na mambo ambayo yote mtakayofanya. Mimi na wewe tumepata nafasi hiyo. Miaka ambayo umeishi, ambao utaishi, ni nafasi ya kuweza kutumia milki yake Mungu. Bwana apewe sifa. Mvua inaponyesha unajua pale inatoka? Ha? Jua linapochomoza asubuhi unajua limetoka wapi? Jioni una hali hiyo. Hata hewa ambayo tunatumia na hata nguvu ambazo tunazo, hii ni rasilimali ambayo Bwana ametupa. Hata mwili wako ni rasilimali yake Mungu, na kila mmoja wetu amepewa nafasi ya kuitumia. Muda ambao tuko hapa duniani ni kuitumia tu bure bila hivyo, unafurahia. Amen. Yeah, unaifurahia, umepewa, tumia. Tumia. Unapewa watoto wale, haujui wanatoka wapi na hujui wanakuwa namna gani. Unapewa hiyo nafasi wale watumie, wakufurahishe na wewe wafurahishe, lakini Mungu anasema yuaja kuchukua ripoti. Yuaja kuchukua ripoti hiyo ya vile ambavyo maisha yako umeyafanya. Kwa hivyo ni mfano ambao Yesu Kristo anatupatia, anatuambia kwamba kuna siku ambayo inawadia, kila mmoja lazima aelezee amefanya nini na rasilimali ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo utaona kwamba hadithi hii si tu tuangalie watu hawa na tuona kama watu hawa walifanya mambo ambayo hayakufurahisha. Lakini huyu mmoja anasema kwamba mimi sikufanya chochote, nilichukua tu mfuko wa dhahabu nikaficha na nikajua labda nikifanya biashara itaharibika, ama nikaogopa, ama nikawa hata sijui niseme nini. Kwa hivyo na nikajua wewe ni mtu mbaya sana. Amezungumza maneno machafu sana. Na ndiposa Yesu anazungumza jambo hili kwa sababu ni jambo linachukiza sana, kwamba alimwambia, najua we ni mtu mgumu sana. Ukisoma maneno machungu sana, wewe unavuna pahali ambapo hukufanya nini? Haukupanda. Na pia niliogopa nisipoteze pesa zako. Kwa hivyo nilichukua nikaficha, nikagojea. Jambo moja ambalo linajitokeza hapa, Yesu anapeana mfano, anasema kwamba wewe ni mtu mbaya na vile vile wewe ni mtu mvivu, na wewe kama ulijua kwamba mimi hivyo nilivyo, basi ni kwa nini ulifanya mambo kama haya? Na ndiposa tunaona hukumu inatolewa hapa, na hukumu hii wakati mwingine haifurahishi watu wengi, kwa sababu alinyang'anywa kile alichopewa. Kilipewa nani? Aliyekuwa na nyingi. Na wakati mwingine hata sisi katika ulimwengu huu mambo haya yanatuletea shida. Unasema kwani ni hawa tu? Kwani ni hawa tu? Kwani ni hawa tu ambao wanaendelea? Ni kwa sababu Mungu ametupa sisi zote nafasi, lakini wakati mwingine tumekataa kuzitumia zile nafasi. Kwa hivyo tunaona kwamba ni vizuri Bwana aweze kutuneemesha na tuweze kujua kwamba Mungu ni Mungu wetu Ni Mungu tajiri na ametupokeza kila kitu ambacho anahitaji tuwe nacho. Mimi na wewe ni vizuri tusome kama vile ambavyo Ibrahimu alisoma. Mungu alimuita Ibrahimu akamwambia, utoke kwa watu wenyu, utoke kwa mambo yako, uache kuabudu sanamu, unifuate. Nami nitakuwa Mungu wako, nitakubariki na nitakupa amani, na nitabariki uzao wako na nitakupanulia mipaka. Je, wewe unayenisikiliza siku hii ya leo, kanisani hili letu la Mount Zion ama katika mitandao yetu, je, umekubali kutoka katika fikira zako, kutoka katika mipango yako na kuingia katika mpango wa Mungu na kumwambia Mungu, sasa tawala na utamalaki katika maisha yangu, ni kwa sababu nakuhitaji uniongoze. Ibrahimu alipofanya hivyo, akaacha kuabudu sanamu, akawacha mambo ambayo alikuwa ameyazoea kawaida, akamwambia Mungu, niyo nimekubali na nitasikiliza sauti yako na nataka kuingia katika mpango wako. Yeye akaanza kukazana katika nafasi hiyo ya kumjua na kutamani Mungu. Basi Mungu akamwambia, nitakuwa Mungu wako na nitakubariki, nawe utakuwa milki yangu na uzao wako utapanuka. Na Biblia inatuelezea juu ya familia hii ya Ibrahimu kwamba alikuwa ni mtu mwenye nguvu na familia yake ilikuwa ni familia iliyokuwa na nguvu sana. Pia baba wetu mwingine wa imani, na Biblia inatuelezea juu ya maisha yake Ayubu. Ni kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amebarikiwa na Mungu kwa njia kubwa sana. Lakini tabia ya huyu mtumishi wa Mungu ni kwamba wakati familia yake ilikutana na wakati walikuwa na wakati wa kujumuika pamoja, alichukua nafasi ya kwenda mbele zake Mungu na kumwambia Mungu, nimekuja, labda familia yangu imekukosea, nimekuja kutoa zaka zangu na kuambia Mungu hakuna mwingine kama wewe. Naye Ayubu akawa ni mtu mtiifu na mtu ambaye amenyeka, naye Mungu akawa amembariki. Na ndiposa tunaona kwamba unapoendelea kusoma Ayubu 1:6 kuendelea, utaona kwamba shetani naye akakuja akasema, si bure tu umembariki huyu mtu, si bure tu huyu mtu anakuabudu, si bure tu, ni kwa sababu umempa watoto, umempa rasilimali, umempa afya nzuri, ndiposa anakuabudu. Labda hata wewe maswali kama yale yanakuja katika maisha yako, na labda watu wengi wanasema ni kwa sababu ya hiki na kile, lakini Mungu alimjua Ayubu kwamba moyo wake ulikuwa unampenda. Je, Mungu akizungumza juu ya maisha yako, anajua kwamba moyo wako unampenda ama ni kwa sababu ya mambo ambayo yamekuzunguka? Na ndiposa alipoondolewa yote, Ayubu akaendelea kukaza na kusema kwamba mimi nilikuja bure na nitarudi nini? Bure, lakini sitaaibisha Mungu wangu na kusema lolote ambalo sio nzuri. Hata mke wake alipomkaza akasema, la, mimi nilikuja bure. Kwa hivyo ni lazima tupokee tu yaliyo mazuri kutoka kwake Mungu, na wakati ambapo tuko katika shida hatutaki, kwa sababu akaingia katika ulimwengu wa kuelewa Mungu na kuelewa jinsi ambavyo atakavyoishi. Kwa hivyo napozungumzia mada hii katika kutoa fungu la kumi na vile vile vipawa vyetu kwa Mungu na kwa kazi yake na kwa ulimwengu wote, ni kwa sababu tunataka kuingia katika ulimwengu ambao mada yetu ya mwaka huu inatuelekeza kwamba yote yawezekana. Kwa nini? Kwa imani. Everything is possible for him who has faith. Na kwa hivyo ni vizuri Bwana aweze kukusaidia na aweze kunisaidia kwamba tusiwe watu wa kudhania kwamba sisi tumeshindwa, la, lakini tuweze kujua kwamba yote yanawezekana katika imani, mradi tu uanze safari hii. Na nafurahia wakati nazungumza jambo hili, na hasa nazungumza na watu walio wa umri mchanga, ni kwa sababu ukianza tu mapema, basi Mungu atapelekana pamoja na wewe. Nilisoma hadithi moja ya mtu mmoja ambaye kijana aliyekuwa akitaka kufanya kazi na kuendelea katika maisha yake. Na huyu kijana alipokuwa akisafiri katika mashua, akiwa pale akaketi na mzee aliyekuwa ni mzee sana. Akamwambia, kijana, unaenda wapi? Akamwambia, mimi naenda kutafuta biashara. Akamwambia, unafanyaga biashara gani? Akamwambia, mimi biashara yangu ni kutengeneza sabuni alafu nauza. Na kwa sababu hapa naona biashara si nzuri, nataka kwenda nchi ya mbali nitafute.
Naye mzee akamwambia, ndiyo, basi Mungu atakubariki, lakini utakapofanya biashara kumbuka kwamba unapofanya hiyo biashara utoe fungu la nini? La kumi. Na ukifanya hivyo wewe utabarikiwa na utapanuka. Naye huyo kijana akayashika yale maneno. Natumai kama kwamba leo ungeyashika hayo maneno, naye utaona kwamba ulimwengu wako utabadilika. Na ninazungumzia mambo haya matano ili Bwana aweze kukusaidia na vile vile aweze kunisaidia. Wakati ambapo unatoa fungu la kumi na unapotoa zaka zingine zote, unasema kwamba Mungu ndiye nambari moja katika maisha yako. Na ni kweli, ni kwa sababu wale ambao wameajiriwa na serikali, kabla ya kupewa mshahara, si lazima utoe kodi? Si taxation inakatwa? Kwa hivyo serikali inaikata hata kabla ya kupokea mshahara wako. Kwa hivyo ni lazima useme vile kama serikali inachukua mshahara wako kwa njia ya kodi, na mimi basi mshahara wangu na mambo yangu kwanza Mungu awe nini? Nambari moja. Kwa hivyo ni lazima katika mambo yako yote ili uonyeshe hivyo, kwa sababu pale ambapo tunamweka Mungu nambari moja katika mambo yetu, na hasa katika fungu la kumi na katika kutoa sadaka zetu, basi Mungu anafurahi. Na ndipo sasa ameamurisha tutakapoingia katika milki yetu tuweze kutoa mazao ya kwanza hata kabla ya sisi kuyala. Na tukifanya hivyo, basi Mungu hufurahi na Mungu huwa pamoja nasi. Kwa hivyo tunampa Mungu nafasi ya kwanza, na kwa hivyo Mungu anabariki rasilimali yetu, na yeye anajua kwamba tunampa nafasi ambayo ni kubwa kuliko hata vile ambavyo mali yetu tunaishikilia. Na hilo ndilo jambo ambalo Ibrahimu alijua. Usome maisha yake. Mungu alimwambia, sasa nataka umtoe mtoto wako, the only son, as an offering. Ibrahimu akamwambia Isaka, twende, kwa sababu Mungu anataka tutoe sadaka. Walipofika mlimani, mtoto akamuuliza, baba, naona ndio tuna kisu, tuna moto, tuna kuni, ako wapi kondoo wa nini wa kutolewa sadaka? Kwa sababu hakumshikilia Isaka, kwa sababu yule Mungu aliyempa yule mtoto kifungua mimba na ndiye wa kwanza, the only son, yeye aliyempa na yeye ambaye alikuweko wakati hakuwa, na sasa amempa, hata baada ya kumpa habadiliki. Bwana apewe sifa. Huyo ndiye Mungu anazungumza juu ya maisha yake. Kwa hivyo ni wewe umpe nafasi ya kwanza katika maisha yako, na utaona kwamba unapojieleza katika njia hiyo, unasema ndio nimepata huu mshahara, lakini kabla hata kuutumia, Mungu chukua iliyo yako, alafu sasa Mungu akinge hii ingine. Unapotoa shilingi 1 katika 10, unabakia na ngapi? 9. Sasa utatumia 9 nzuri. Hiyo inamaanisha nini? Hospitali Bwana atakulinda, magonjwa atafanya nini? Yataondoka. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Mungu atawainua walinzi katika maisha yako. Wanyang'anyi watatoroka. Mambo haya yote machafu yataondolewa mbele zako, ni kwa sababu atatumana awe mlinzi wako, kwa sababu amesema kwamba I will bless those who bless you, I will curse those who. Hiyo vita ni Mungu anapigana kwa ajili yako. Kwa hivyo ni vizuri ujue kwamba kwanza mpe Mungu nafasi ya kwanza. Utakaporejelea katika maisha yako ya kutafuta rasilimali, mpe Mungu nafasi hiyo kila wakati. Fikiria Mungu kwanza, useme kwamba kabla sijafanya lolote, Mungu chukua iliyo yako, ili kazi yako na huduma yako na neno lako liweze kuendelea. Jambo lingine ambalo ni la maana sana, hii inaonyesha vile sisi tunavyomdhamini Mungu. Inaonyesha sisi ni nani katika kuchuma mali. Inaonyesha sisi tunadhamini Mungu kwa njia gani katika maisha yetu. Kwa sababu wakati mwingine tunatoa kwa sababu tunayo. Na ndiposa Yesu Kristo alichukua nafasi katika kuhubiri, akaenda hekaluni. Na alipokuwa hekaluni akaona watu wanatoa sadaka. Si hata leo watu watatoa sadaka. Haya, unapotoa sadaka, fikiria Yesu amesimama wapi? Pale katika kikapu. Ni sawa?
Kama amesimama pale, utatoa sadaka ya namna gani? Kwa sababu anaona yeye ni Mungu. Sasa jua, na hivyo ndivyo Marko 12 inavyosema. Akaenda walipokuwa akitoa sadaka, akasimama pale na watu wakapeana, wakapeana. Lakini kuna mama mmoja aliyekuja pale Marko 12 na akatoa vifungu viwili, 2 coins of silver, akaweka akiwa ameinama. Naye Yesu Kristo akaita wanafunzi wake akawaambia, huyu mama amepeana zaidi kuliko wengine wote. Inawezekanaje wengine wametoa maelfu na huyu ametoa tu mbili na ndiye amepeana zaidi? Kwa sababu kupeana ni nini? Ni moyo. Na hili ni jambo la maana sana. Usije ukadhania kwamba wewe hutapeana kwa sababu hauna, lakini kupeana ni moyo. Ni wewe ujue kwamba kila ambacho unacho ni Mungu amefanya nini? Amekupa. Toa zile shukurani, mwambie Mungu, wewe ndio umenipa na hii ndio umenipa, nakupa sifa na shukurani katika njia hii. Unapokuwa na moyo wa aina hiyo, basi wewe ni mtarajiwa kubarikiwa na Mungu, ni kwa sababu hilo ni jambo ambalo linafurahisha Mungu. Kwa hivyo Mungu anatazama jinsi ambavyo tunapeana vipawa vyetu, lakini si katika wingi. Na jambo hilo linafanya moyo wako na moyo wa Mungu au roho yako na roho ya Mungu iweze kushikamana. Na inaposhikamana, basi unakuwa mwandani wa Mungu, naye Mungu anaandamana na wewe na safari zake zote zinakuwa pamoja nawe. Na jambo hili linakusaidia katika maisha yako ya kiroho na vile vile maisha ya hapa duniani, kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho ndio unabadilisha mambo haya mengine yote ambayo tunayo, na tunaanza kuzungumza kama vile ambavyo Mungu anavyozungumza juu yetu. Vile vile jambo hili ambalo nazungumzia katika kutoa fungu la kumi na sadaka zetu inaonyesha jinsi ambavyo sisi Mungu ametupenda. How God loves us. Nidhihirishe jambo hili katika watu wawili waliopendana au wanaochumbiana, kijana na msichana. Wanapeana vipawa, sadaka, zile gifts. Na unamwambia njoo, nina zawadi yako ambayo nimeitayarisha. Wanapeana na wanabadilishana hizi zawadi kwa sababu ya ule upendo. Na hili jambo linafanyika bila kushurutishwa. Na hata sisi haihitaji mpaka tupewe kadi za tithe, mpaka tupewe nini ili ziandikwe na hata zisomwe. Inaonekana kama ni kusukuma, wanafanya nini? Unasukumwa. La hasha, haitakiwi tu unajitolea, ni kwa sababu ukiona umbali Bwana amefanya nini? Amekuleta. Wona uraihu uria Ngai ekite atia? Kurehete. It's a response of the love of God upon your life. Vile ambavyo Mungu amekubeba. Ukitazama kuna wakati haukuwa na sasa una nini? Unayo. Ukitazama kuna wakati ilikuwa ni nguo moja tu na sasa unabadilisha. Kuna wakati ilikuwa unakula tu one meal na sasa unaweza kusherehekea meal tatu. Kuna wakati haukuwa na watoto na sasa unao. Kuna wakati haukuwa na kazi unayo. Kuna wakati haukuwa na makazi na sasa unayo. Kuna wakati haukujua utakuwa nini na sasa unaweza sema kesho nitaondoka na kwenda hapa, kesho nitafanya hili. Kuna wakati haukuwa na hiyo program, lakini sasa unayo. Bwana apewe sifa. Hii ni njia ya kutoa shukrani na kumwambia Mungu, hata umbali huu ni umenileta, hata kuelekea, ninajua utafanya nini, utaandamana pamoja nami. Hii ni njia ya kuonyesha vile ambavyo Mungu amekufanyia. Na ukibarikiwa, si umebarikiwa? Si wengine wajue pia umefanya nini? Umebarikiwa. Lakini si kupimana, si kupimana ati wacha nione huyu ametoa nini na wewe ndio ufanya nini? La, Mungu haangalii namna hiyo. Ni wewe uketi na Mungu, mwambie Mungu umenifanya nini, basi unakuja na kutoa zile shukrani, kumwambia Mungu, Mungu nataka kulisimamisha hili jambo kwa ajili ya utukufu wako. Kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anataka, anatutazama kwa sababu ni wewe anakutazama kama vile alivyomtazama Nuhu. Hakuzungumza na wengi, lakini alizungumza na Nuhu, akamwambia Nuhu, jenga nini? Safina. Kwa sababu wetu wengine wote wamegai, lakini nataka kukutumia. Bwana apewe sifa. On behalf of the whole world, Mount Zion, wewe unataka kusimama kwa ajili ya kanisa hili. Amen. Ni wewe mwenyewe utainuka na kusema, I will do this for God in this sanctuary.
ili Mungu azidi kuinuliwa. Amen. Wacha kutazama wengine, sema ni mimi Mungu umeniita katika kanisa hili niweze kuhesabiwa kwa ajili yako. Sio kwa sababu ya wengine vile wanavyofanya. It is you to be there and stand in the gap because it's a response of what God has done for you. Mungu hafanyii watu wote, ananifanyia mimi. Amen. Yes, it is wewe ndiye anayekufanyia. Lakini wakati mwingine tunatazama wengine, tunaona kama tunashindana. My friend, pitia barabara yako. Bwana apewe sifa. Wachana na wengine, wewe pitia barabara yako kwa sababu wewe ndio unayemjua Mungu amekufanyia nini. Kwa hivyo ukijua vile amekufanyia, kuja na wingi wa shukurani. Yesu akauliza, kuna mtu ameniguza? Akatazama. Petro akasema, hawa watu ni wengi. Lakini mama akaja akasema, ni mimi nimefanya nini? Amen. Akiwa na wingi wa shukurani na machozi mengi, kwa sababu ni wengi walikuweko, but this touch was a special for this lady. It is you. It is your response. Ni wewe unasema, Mungu, hivi ni wewe umefanya katika maisha yangu, kwa hivyo nakuja kutoa shukurani zangu katika njia hii. Ni vizuri Bwana aweze kusaidia. Jambo la nne ambalo nataka kuzungumzia ni kwamba tunapotoa zaka zetu na tunapotoa sadaka zetu ni njia ya maombi. It's a way of prayer. Ni njia ya maombi ambazo tunamwambia Mungu asante. Unajua wakati mwingine tunafikiria kuomba ni kufunga macho, lakini njia hii ni njia ya maombi. Ni kwa sababu vile Mungu alivyo na vile ukuu wake ulivyo, basi tunakuja kumwambia Mungu, wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe, na kwa hivyo hata sisi ni wewe umetufanyia mambo haya. Kwa hivyo when you are giving, it is prayers you are making before God. Ni maombi unafanya mbele zake Mungu. Ayubu alijua hiyo ndiyo njia ya kufanya nini? Maombi. Ayubu alijua hivyo. Kwa hivyo kila wakati anatoa zaka mbele zake Mungu, namwambia Mungu, kama tumefanya jambo lolote basi utukumbuke. Na kwa kweli Biblia tunaposoma ilikuwa ni njia hiyo. Tunaona kwamba wakati ambapo mfalme Sauli alipowaongoza wana wa Israeli, Samueli wa kwanza 15, akaambiwa na Samueli, Sauli akaambiwa na Samueli, enda uwamalize Waamaleki wote na rasilimali yote, ni kwa sababu ni chukizo mbele zake Mungu. Lakini Sauli hakufanya hivyo. Alichukua zile kondoo zimenona, hata akamhifadhi mfalme. Na Samueli alipokuja akamwambia, Mungu amekasirika sana na wewe, ni kwa sababu alikuambia umalize yote, lakini akasema, mimi niliona hizi zimenona, nimeleta sadaka mbele za nini? Za Mungu. Hili ni jambo ambalo limesumbua ulimwengu hata kanisani. Wakati ambapo waheshimiwa na hata kanisa hii tuna mheshimiwa wanakuja, nasema sasa nimekuja kwa sababu nataka jina la Mungu liinuliwe, analeta milioni. Haya, naye chairman anasema wa kanisa, si mnaona vile Mungu amefanya, tupige makofi ya nini? Ya kilo. Do we question where this money come from? Kwa sababu Mungu anasema kutii ni bora nini kuliko nini? Dhabihu. Kwa sababu wakati mwingine hii si mali ambayo inapatikana katika njia halali. Mungu alikataa, na Sauli alikuwa mfalme, na Samueli akamwambia kuanzia leo ufalme wako umefanya nini? Umeisha. Tunajitia katika aibu, aibu baya sana, kwa sababu tumeshindwa kujua kwamba zile rasilimali na mambo ambayo tunayo pia ni maombi mbele zake Mungu. When God blesses us, it's a way of thanksgiving. Na watu wengine wanasema hata mimi natamani kuwa hivyo kama huyo ndiye Mungu anayebariki watu wake. Lakini watu wanapitia njia za chorochoro. Sasa hivi katika media, katika stesheni zetu zote, watu wanatiwa aibu. Watu wanatiwa aibu. Imagine baba yako watoto wote wako wapi? Sio ni aibu? Kwa nini? Kwa nini tuingie katika aibu hizi? Mungu anasema kwamba kila ulicho nacho ni njia ya maombi. Mungu akikubariki ni njia ya maombi. Kwa hivyo anataka rasilimali ambayo inamheshimu, mambo ambayo yanamheshimu. Wachana na hizo nyingi ambazo hazimheshimu Mungu, kwa sababu zitakutia aibu, zitapoteza rasilimali yako. Daudi akainuliwa Sauli alipoteza kila kitu. Yeye pamoja na kijana wako alikufa siku moja. Ni kwa sababu ya kudhania kwamba Mungu anapendezwa na zile dhabihu. Wachana na mambo hayo. Kama mngekuwa karibu na mwingine, ningekuambia mwambie jirani yako, wachana na mambo hayo. Itakupa aibu mbaya. One day you are going to be in jail with your own children. Is it happening in Kenya? Why? Why get to that level? Na hizi ni rasilimali Mungu anapotupa anataka tulete mbele zake, ikiwa ni njia ya maombi na kumwambia Mungu, ni wewe umefanya nini? Umetubariki. Pokea. Tuonyeshe tufanye nini kwa ajili ya jina lako. Come and bless your people. Lakini watu wanajikusanyia mambo haya, wanadhania kwamba itawalekeza pale popote. Nakubaliana na wewe kwamba pesa zitakupa gari nzuri, zitakupa nyumba nzuri. Hebu niambieni, zitakupa usingizi mzuri? Ha? Mnanisikiliza? Pesa itakupa usingizi mzuri? Haiwezi. Itakupa afya nzuri? Kwa nini tunakataa kuelewa mambo yaliyo mazuri? Hata ukiwa na hizi pesa na una gari, lakini kuna chasing cars kama tatu kama nne zinakufuata kwa sababu unaogopa watu watakuwa, kwani we una maisha ngapi? Si uende tu kama Reverend Kahenya bila chasing car. Na hata uangalie nyuma. See, that is a good life. Mwambie Mungu asanti kwa sababu umenipa maji ya kunywa na hata nakunywa vizuri na kumalizia. Unajua kuna watu wana mambo hayo mengi, na hivyo ndivyo tunasema kwamba si njia nzuri, lakini wakati Mungu anakubariki ni njia ya maombi. Nataka kumalizia nambari ya 5 na kusema kwamba wakati ambapo tunatoa sadaka zetu na fungu la 10, tunasema kwamba sisi tumepewa mamlaka ya kulinda. Sisi ni watchman, sisi ni wafanyikazi katika shamba la nani? La Mungu. Kwamba sisi tumepewa tu nafasi ya kuweza kushiriki na kushikilia. Kama sasa hivi ni wakati wa sisi ambao tunaishi upande wa Nakuru, Bwana amepeana mahindi, tumevuna maharagwe. Je, ulijua vile ilikuwa? Si unaona tu maharagwe imekuwa vizuri, mahindi imekuwa vizuri. Sasa sisi tulipanda mbegu, lakini vile ilimea na vile imeendelea hatujui. Kwa hivyo sisi tumepewa tu nafasi ya kuchoma mahindi bichi na kusikia vile ilivyo tamu. Ama si hatupendi hiyo mahindi? Kwa barabara si unaona katika nchi yetu ya Kenya, wale labda wananisikiliza si wa nchi yetu ya Kenya, utaona kwamba mahindi inachoma katika nini? Barabara zetu, na ukifika pale unasikia like you want to take one. Lakini wakati mwingine unaogopa watu watasema nini unakwenda ukitafuna mahindi barabarani. Lakini ukifika kwako unasikia utamu huo. Lakini hujui inafanyika kwa sababu sisi tu tumepewa nafasi ya kuenjoy the goodness of God. Sasa unakuja unamwambia Mungu asanti kwa sababu ya kunifanya mhusika na mshirika katika kazi yako. Sasa unamwambia Mungu, zilizo zako zipokee, basi nipe ambao ni yangu. Unapofanya hivi, basi unakuwa mhusika pamoja naye Mungu, na unamwambia Mungu ni asanti, ni kwa sababu kiwango hiki ni wewe umenifikisha. When God has created everything, He has given you an opportunity to come and enjoy in His presence. Alimwambia Adamu na Hawa, kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Maji iko pale, jua ndio hiyo, mito. Wewe enda tu chuna maembe, chuna machungwa. I know it's lunch time, so pole. Because lakini chuna paipai, chuna hii, kula, enjoy yourself. Hii ndio Mungu amekupatia. Hata wewe na mimi ametupa nafasi. Kwa hivyo ni kuja kumwambia Mungu asanti, we have enjoyed what you have given us. Tumekula na tumeshiba, kila umefanya nini? Umetupa. Na sasa tunakuja kutoa shukrani zetu. Kwa hivyo wakati ambapo unaenda na kutoa fungu la 10, unapotoa zaka zako unafanya hivyo. Kwa hivyo ninamalizia na kuambia Bwana akusaidie kwamba katika kumpa Mungu heshima, katika fungu la 10, katika zaka zako mpe nambari 1. Pia angalia nia yako unapotoa rasilimali hizi mbele zake Mungu. Vile vile iwe ni njia ya kuweza kushukuru kwa vile amekutendea. Pia kumbuka ni njia ya maombi. Ni njia ya maombi. Waweza kuwa Umepitia shida kubwa, lakini unamwambia Mungu nikumbuke, unatoa ile sadaka. Unapoitoa na kuweka pale, unaporudi nyumbani, ile shida inafanya nini? Inaisha. So give it in a prayer way. Toa maombi yako katika njia hiyo. Vile vile pia ni kujua kwamba tumewekwa ili sisi tuwe wahusika na washirika pamoja na Mungu. Unapoenda nyumbani, nataka kukupa hii assignment. Wewe unayenisikiliza ukiwa pale nyumbani, hii ni assignment ambayo nataka kukupa na ili Mungu aweze kukusaidia. Je, wewe ni mhusika katika kutoa fungu la kumi na sadaka, ama unaona wengine wakitoa? Je, wewe ni mhusika katika kutoa fungu la kumi na sadaka zingine, ama wewe unaona wengine wakitoa? Basi watabarikiwa na utauliza ni kwa nini wanabarikiwa. Je, wewe unapokutana na watu wanaoomba barabarani, ndio wengine wanaletwa katika media na wanaonekana kama ni kazi, lakini unapojaribu kusaidia wale ambao wasiobahatika, je, wewe ni mhusika? Unaweza inua mtu ambao umemsaidia ukamtoa hali moja hadi hali nyingine? Do you have people who can be able to stand with your name? Aseme isipokuwa ni huyu, maisha yangu hayangekuwa hivi. Amen. Hiyo ni assignment yako. Je, unaporudi katika nyumbani na wale wanaonisikiliza, watu wa jamaa yako wanaweza sema kwamba isipokuwa ni huyu singesoma, isipokuwa ni huyu mimi singekuwa mbele wala nyuma. Are there people who can stand with you? Haya ndiyo maswali ambayo Mungu anataka kukuuliza katika maisha yako. Je, majirani wako wanaweza toa ushuhuda wa vile ambavyo umenyosha mkono wako, ama watasema wewe ni mali ngumu? Watatoa ushuhuda wakisema huyu jirani wetu ni mtu mzuri, anatusaidia, anatuwahi, anatusaidia. Je, marafiki wako wanaweza zungumza juu ya vile ambavyo umewanunulia chai? Kawe no kugulirwe kagatia. Marafiki wako wanasema ni afadhali kwenda na huyu rafiki, lakini huyu hata mwaka mzima hajanunua. Wewe unategea tu. Hata mkienda kwa hoteli, wewe hutaki kuguza mfuko, unagojea ni nani atakuwa nambari moja kusema I'm paying for the rest of you. Lakini wewe hauna lile neno. Je, ni nafasi yako ya kujiuliza mambo kama hayo? Wale mnaofanya kazi pamoja katika ofisi zenyu na shughuli zenyu, can they testify of you being generous? Kwa sababu Mungu anataka tuwe watu ambao ni wakarimu. Vile vile kuna kazi ambayo unaifanya kuwasaidia maskini, charity work. Kuna jambo ambalo unalifanya katika maisha yako, kuna jambo unalolifanya, ama unazungumza tu ya watu majina makubwa makubwa. Hata wewe katika njia ndogo unaweza fanya charity work. Katika kazi ambayo unaifanya unasema mimi kazi ambayo naifanya ya kufuga kuku, nimeona huyu nitampatia huyu ili aweze kuendelea, nitampatia huyu aweze kuendelea. Kuna watu wanaweza toa sifa zako katika maisha yako. Kuna watu ambao wameinuka katika ulimwengu, na unaposoma historia zao wanasema mimi nilianza maisha yangu, nilipewa shangazi yangu alinipea kuku mbili na jogoo moja, na maisha yake yakabadilika. Je, kuna watu wanaweza toa ushuhuda kwa ajili yako? Na this is what we call charity work, ambao wewe mwenyewe unaweza fanya hivyo. Ama wewe pia ni mtu wa kukata kona. Ukisikia serikali inataka kodi, wewe unatengeneza mahesabu zako, hutaki kulipa kodi. Kaisari apewe nini? Haki. Na Mungu afanye nini? Tunapofanya hivyo, Mungu anakuwa rafiki yetu. Maisha yetu yanabadilika na sisi tunakuwa wabarikiwa. Tusimame tuombe. Mungu wetu, sina usemi wangu mwenyewe, lakini nazungumzia neno lako ambalo linaokoa na kuinua watu wako wanaonitazama na hata kusikiliza ujumbe huu. Baba, tupe hekima ambayo inatoka kwako juu mbinguni. Tumeinuliwa na kupewa nafasi zilizo bora sana kama ulivyomuinua Sauli, lakini alisahau kwamba wewe ndiye unayeinua na kushukisha. Tunakushukuru ni kwa sababu ulimuinua baba wetu wa imani Ibrahimu kutoka katika hali ya unyonge na ukamfanya baba wa taifa na ukampa milki iliyokuwa kubwa. Ni asante kwa sababu maisha yake Yesu Kristo yamedhihirika kwetu. Anatuambia yeye ndiye Mungu anayebariki kazi ya mikono yetu. Anapopeana zile talanta na kuzifanyisha kazi, anatupanua. Asante kwa sababu hatutaogopa tena. Tutaondoka na kuenenda mbele zako, na wewe utakuwa Mungu wetu, utatubariki, utatuonekania. Vijana wanaonisikiliza hata asubuhi njema, Baba, waweke tumaini lao ndani yako na waenende katika mwongozo wako. Watabarikiwa na wataona siku zao za usoni na kusema kwamba we ni Mungu unayefanya. Asante kwa ajili ya wazee walioko hata katika vikao hivi na vingine wanaonisikiliza, kwamba watajua chochote walicho nacho wamepewa kama wahisani, ili waweze kusaidia hata wengine wasiobahatika, na wajue kwamba baada ya ulimwengu huu hakuna lolote ambalo tunaenda nalo mbinguni. Ayubu akasema, nilikuja mikono mitupu, nitarudi mikono mitupu. Tusaidie fikira zetu kuingia katika laini hiyo, na ili Mungu tukujue zaidi. Tubariki sisi zote, ni kwa sababu hii ndio imani yetu, tunatamani hali hii, na ni katika jina Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Enendeni katika amani. Amani ya Mungu ipitao akili zote na ufahamu wote iweze kuwa juu yenu, ikiwalinda na kuwahifadhi, nanyi muweze kufanya maamuzi ya kumpenda na kumtukuza Mungu. Nazo baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zishuke juu ya maisha yenu, juu ya kazi zenyu na juu ya rasilimali zenyu, ili muweze kupanuka nanyi muweze kuwa na wingi wa shukurani kumtukuza Mungu sasa na hata milele. Bwana wabariki na watendee mema. Amen.